Na bro, niaje?
Niko best best. Soda yangu imeisha bana.
Sijatoda ingine. Sasa nilikuwa na swali moja leo bro. Mbona mademu wakipata pesa wana change ama wengine wanakuacha? Shida inakuanga nini?
Zina Tedema akipata doa alafu anakuacha.
Eh, wanakuacha.
Like mlikuwa mna chat na yeye, mna nini, mna chat maybe conversation na alikuwa demu wako.
Mlikuwa mna chat. Eh, alikuwa demu yako.
Akipata job like ameenda maybe majuu ama Nairobi anafanya shughuli anakuacha.
Eh, bora tu ako na payslip, analipa na payslip.
Hey.
Shida inaweza kuwa nini?
So hapo unajua kitu ya kwanza maybe hakuwa anakupenda, alikuwa anakupendea pesa yako because ameenda amepata pesa, then after kupata pesa amechange, you don't have conversation na yeye bado, amuongei na relationship pia anakaa ni kama anataka kuquit. Unaona, labda ameenda amepata pesa na wewe ulikuwa hapo because ulikuwa unamsaidia maybe kwa needs zake, unamsaidia kumpea maybe do, anafanya shughuli zake, maybe ukitaka kumpeleka out, wewe ndio unatumia pesa yake kuspend kwake, akihitaji maybe kitu, wewe ndio unakuwa the first priority wewe kukuuliza na kwambia nataka hii, nataka hii, nataka hii. Sasa labda ameenda amepata pesa, then ako na pesa yake, anaweza fanya vitu zake, anaweza jipeleka out, so hawezi bado kukuhitaji. So hapo tunaweza sema alikuwa anakupendea pesa zako.
Pesa zangu.
So you are not wewe sio the lover wake, yani hajakuchukua kama mpenzi wake, amekuchukua wewe ulikuwa ni kama wewe ulikuwa ni kama una support upande wa finance kwake, unamfinance kwa vitu anataka because kama angekuwa kipenzi kisaidizi because kama angekuwa anakupenda bado angeenda apate pesa na akuambie, "Okay, saizi nimepata job, hiyo pesa yako kidogo yenye uko naye, let's combine and see what we can do."
Kipenzi kisaidizi. What we can do.
Hapo anaweza mna combine pesa, unasema, "Okay, wewe unapata salary ya 20, unapata ya 30. How comes if wewe unaweza chukua 5000, yeye achukue 5000, muangalie kitu mnaweza fanya yenye mna grow together," because wewe aim yako ukimsaidianga pesa, ukimfinance, maybe aim yako ilikuwa move wote pamoja na ukamchukulia.
Grow together. Mgrow pamoja.
Unajua huwezi tumia mtu pesa kama umtrust, because maybe mtu si mpenzi wako, mtu si sister yako, akikuomba pesa utamwambia sina because maybe hauna ama because uko naye na uko na shughuli zingine, but yeye umemtrust mpaka ukasema wache nikutumie, unampeleka mpaka out, kitu yenye ufanyia hata mama yako.
Huwezi. Sina. Kwa shughuli zingine.
Imagine kitu kama hiyo. Sasa wewe ulikuwa willing because ulikuwa unampenda. Sasa angefanya kurudisha mkono through tufanye nini wote pamoja, tuone tunasonga wote kwa pamoja.
Songa wote pamoja.
Sasa unaona amekuacha. So tunasema hapo alikuwa amekupendea doo zako. Kitu ya pili, siwezi mjudge because yeye ako na side yake, mbona afanye hivyo? Na wewe uko umepanic. Unaona? Side yake naweza sema labda kwa hiyo kazi, unajua majuu watu wanaendanga job wanakuanga busy sana.
Kuanga busy.
Maybe ana work the whole day, hana nafasi ya kuchat na wewe. So tunaweza sema wewe ndio una overreact kwa kudhania kwamba amekunyamazia, kumbe ni kazi imemweka busy. So anaweza kuadvise hapo, you need to be careful because yeye anaweza kuwa bado anakupenda, ni venye hana hiyo strategy ya kunini mambo na pesa yake aseme, ama hana hiyo akili ama hiyo knowledge ya kusema to grow together, ama ako na pressure mingi because wazazi wake wanahitaji, "Oh, tujengee nyumba, oh, tufanye," mahitaji imekuwa mingi, hata hiyo pesa ya kusema acha tu combine pamoja inakuwa ngumu.
Pressure mingi. Kwa ngumu.
Unaona? So hapo unaweza kuadvise usiseme tu ati oh, seme sasa upige heartbreak, bonge la heartbreak, muachane. So we na umeongea yako na yeye ukasikia shida ni nini?
Hapana. Sijaongea na yeye. Actually sio story yangu, ilikuwa ya best yangu.
Oh, kumbe si story yako.
Sio story yangu, ni best yangu.
Sasa wewe unataka usaidie best yako ama ulikuwa unauliza tu mbona?
Nataka nisaidie best yangu.
Oh, sasa hiyo best yako
Sasa alikuwa anaeleza yule dem ameanza madharau. Oh, sometimes hata anza mcall mwambie tu ako busy. Hawezi rudi kumcall baadaye.
So ndio nasema maybe anaweza kuwa na overreact, anadhania maybe tupige bonge la tupige tu ikuwe tu ni tuachane kwa uzuri, but labda dem ako anampenda bado, ni venye hiyo time.
Mara tu akipanga fomu.
Unajua ukiwa kwa kazi ya mtu tena huwezi tu kuwa kwa simu most of the time.
Lazima uchunge kazi. Sasa inafaa apeleke polepole, amonetize, ajue ni nini nini inafanya nyamaze, amuulize ndiye ajue ni hivyo kweli, alafu aipee time aone.
Lazima uchunge kazi. Amueleze.
Hata yeye mwenyewe ajaribu kunini, asikuwe na kama ana simp. Hata yeye mwenyewe ajaribu kuacha kumnini, ndio hiyo akuja aone kama atamjali, amuulize mbona umenyamaza, ndiye amwambie unajua you cannot do this thing because this thing cannot make because wewe unanyamaza na mimi nikinyamaza, je, how do you feel?
Mbona umenyamaza? You cannot. How do you feel?
Mwenyewe afeel hiyo impact, unaona?
Yeah.
Haya, kitu ingine, maybe huyu dem alienda akapata mtu mwenye sasa anampenda. Huyu hakuwa class wake, alikuwa nilikwambia mara ya kwanza labda anakupendea pesa yake zako, so ameenda kupata mtu mwingine, so anamchanganya akili na huyo sasa ndio wanaendana, because wanasemanga fimbo ya mbali
No, class yake. Haiui nyoka.
haiui nyoka. Sasa unajua dem akimove place ingine, kuna watu wanamsumbua tu. Kama dem ni maua, lazima tu maua ichunwe, na hiyo kuchuna maua inategemea na dem hapa atakuwa amejiseta aje.
Jiseta.
Eh, sasa unajua atachanganya, ataona wewe class yake kidogo huko, itabidi sasa amekuacha tu, utafanya nini?
Kidogo pesa, income yako iko chini,
You cannot do that, you cannot do anything because ako mbali, wewe hujui.
ako mbali, wewe hujui anafanya huko.
Unatumiwa tu text unafikiria huko huko, lakini kumbe huko. So unaona hiyo ndio kitu kingine inachangia.
Inachangia tena labda pia income yake pesa iko chini.
Inachangia. Eh, labda sasa wewe unapata 20, yeye ameenda kupata 50K ama 100,000.
50.
So anaangalia kidogo ni kama utakuwa una depend kwake sana.
Eh, ni kama utakuwa depend kwake.
Wewe utakuwa unamuitisha. Ama tena huyo jamaa ni kama sasa ana take advantage ya kusema huyu jamaa ameenda majuu, huyu demu ameenda majuu kazi. Wacha nifanye nini? Nikulie kulieko. Sasa labda anamuitisha itisha doo hapo, amepea mahitaji yake, anaona hii sitaweza, sasa inabidi ni cut short huyu jamaa. Na kumcut short inabidi yame hivyo sasa ndio kusimp. Unajua communication, wanasemanga long distance relationship communication matters.
Kusema Communication kama hakuna, hiyo hakuna relationship hapo.
Communication matters. Sasa unaona kama communication haimati, ndio jamaa wako anaanza kupanic.
Ikishuka ikienda hivi anza kupanic. Oh, kunaendaje, kunaendaje.
Eh, ni noma.
Alafu at some point nilikuwa na think maybe juu dem before kuwa na do. Sasa yeye ameanza kupata do. Ameanza hii maringo. Ameanza sasa kupata do sasa muone kama yeye ndio na do sasa.
So, unajua sasa ndio nimekuambia anajiona yani class ingine. Na sometimes mademu wanakosea because umeenda kwanza ni kwa wenyewe, ni kwa nchi ya wenyewe. Kitu ya pili ujue utarudi siku moja. Kitu ya tatu umeenda hapo siku yenye unafanya kazi, kama labda ni kazi ya nyumba ama kama ni kazi tu, kazi kwa public, jua kwamba siku zote hazifanani, inafaa uogope kesho yako kila siku because unaweza enda kesho uambiwe okay, tumewapea unpaid leave mpaka siku ile tutawacall. Sasa demu atakuwa na another option kweli, si ni kurudi home ama kurudi place yenye huyu jamaa ako.
Kurudi home
Akirudi si anakuja kujicomfort kwa huyu jamaa.
Kwa huyu jamaa tena.
Eh, sasa inafaa like angalie tu like si vizuri tena kujiweka ligi ingine, kaa tu yani kuwa tu wewe, usikuwe ni ile umeenda umechange usalimie watu because wanasemanga wewe unadharau watu ama wewe unaweza enda ushago kwenyu unadharau maboys wa nyumbani because hawana kazi, wako idle.
Hawana kazi za kawaida.
But ile siku utapata shida kwenyu ndio wataweka harambee ya kuchanga wakusaidie. Siku ile utapata msiba maybe hao ndio watakubeba kwa hao ndio watakuwa the last people kukubeba kukurudisha kwa jeneza na kukuweka kwa kaburi.
Kukubeba.
So wanasemanga usidharau watu, hao watu ndio watakuzika.
Ndio watakuzika.
Unaona? Eh, sasa inakuwa hivyo. Maringo sometimes sio poa.
Sio poa.
Eh,
Sasa advice yako kwa huyu boy itakuwaje?
Mimi naweza mwambia kitu ya kwanza aanze ku monetize, yani like aanze kumpea time, asikuwe ana simp sana, akuwa na nini, akuwa na yani sasa kama demu amtext hata yeye anyamaze basi, alafu demu asipomtext for one week, for one month, 2 months, ujue hapa kuna venye kimeenda.
Kwa hiyo kumeenda.
Haya, na dem huyu jamaa akinyamaza one day, dem amenyamaza 2 days, one week, baada ya one week dem amwambia mbona umenyamaza sana, text siku hizi, kwani rada ni gani? Ujue labda dem ni busy anakuanga, sasa amebidi ya kutafuta, ameshangaa what's up?
Maybe ako busy. What's up?
Sasa afanye hivyo na akiona sasa kimeenda hivyo na amenyamaza, so it's better to sometimes huwezi lazimisha vitu. Wanasemanga jipende kwanza before upende mtu mwingine.
Upate mtu mwingine.
Love yourself or be the first priority because before mtu mwingine akuwe priority kwa maisha yako.
Love yourself first.
Hiyo ndio naweza mwambia tu. Eh.
Asante sana bro, acha ndakushow hivyo. Ndio at least
Sasa kwa hiyo kwa hiyo story si uongeze hapa kakitu. Itisha soda ingine bana.
acha ndaitisha.
Itisha Kakitu bwana.
Usijali bro. Ndaitisha kakitu hapa.
Itisha mambo hiyo ni wisdom.
Hiyo ni wisdom.
Wadau, welcome to the Wisdom Corner. Nadhani mmejifunza kitu hapo. Keep on subscribing, keep on watching, ma like hapo, ma comment na utuambie ni nini ingine yenye ungependa tuongelelee kwa hii Wisdom Corner next chapter.
Ama kama kuna kitu inakusumbua unashindwa utasuluhisha aje, tuko hapa hivi tukukusaidia.
Yeah, tunakusaidia hata kama tutakusaidia fully, we can just help you on how na touch touch tu tunasaidiana.
Sio vizuri, unajua ukiambia mtu mmoja shida yako, kwa problems once, ukiongea shida yako kwa mtu mmoja ni at least kuliko utakaa na hiyo shida yako utapata stress. Stress itakuua na depression.
Ongea hiyo Kiingereza wanasemanga a problem shared is a problem half solved.
Ehe, nilikuwa nakatafuta problem shared is a problem.
It's a problem half solved.
Ehe, hapo sasa.
Lazima tusaidiane hapo. Kuna watu wanakapitia lakini hawezi pata mtu hata wa kumwambia hey, hapa hivi nishaikuwa kwa hiyo situation.
Hata mtu anaumwa na depression inampiga Na ananyamazia. Unajua ikikupiga hivyo wewe mwenyewe utaumia. Lakini ukishare kwa mtu at least anakumotivate, anakupea some
Utaweza some a wisdom,
some wisdom, some advices.
Yeah. Utaweza jipata unajipiga nyongo la bwana, kitu yenye ungeambia tu felo hapo, felo anakuambia hata mimi nilikuwa hapo juzi nikafanya fanya hivi ndio nimefika hapo. So you can just write what unataka tuguzie nini, alafu tutaiguzia on the next chapter.
Anything ya mapenzi, ya life, anything tutasaidiana.
I think iko sawa, si unaweza sign out.
Sign out.
So sign out of the kipindi
Ni sawa sawa, you are the Shigz Comedy.
Adios. Peace.
Just like, share and subscribe. Till we meet again.
We are out.